Maandamano ya sherehe ya kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika mkoani Manyara yakiongozwa na mkuu wa mkoa Charles Makongoro. Wakiongea katika sherehe hii, baadhi ya wastaafu wamesema kuwa itakuwa vizuri endapo sherehe ya uhuru wa miaka 60 ikaenda sambamba na kuwaongezea pensheni ya mwezi wastaafu, kwani walichangia maendeleo ya taifa wakiwa watumishi.
Kwa kweli maslahi yao hayaongezi lolote lile, lakini kwa matumizi ya fedha kila siku kuna badiliko, vitu vinaongezeka bei na maisha yanazidi kupanda juu.
Kwa sababu sisi hatuna marupurupu. Wakumbuke na wazee kwamba waongezewe ili waweze kumudu maisha ya sasa, vinginevyo itakuwa ni kuwaandikia allowance ya kuwapeleka kwenye kifo.
Wasisubiriwe mpaka wengine wanakufa. Hii ndiyo inaumiza kwa wazee ambao wamesha staafu na familia zao. Serikali walipe watu haki kwa wakati, kwa sababu walishafanya kazi.
Mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Manyara Charles Makongoro ametaja baadhi ya sekta zilizopiga hatua mkoani hapa tangu nchi ipate uhuru mwaka 1961.
Tuna hospitali zenye hadhi ya wilaya 12. Tujipongeze. Tuna vituo vya afya 29 na tuna zahanati 179. Tujipongeze. Mkoa wa Manyara una shule zilizosajiliwa ikiwemo shule za msingi 669. Katika shule hizi za serikali ni shule 200, 620 na za binafsi shule 49. Tujipongeze.
Katika maadhimisho hayo ya miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika mkoani Manyara, pamoja na mambo mengine yaliyofanyika, pia halmashauri ya mji wa Babati imetoa mkopo wa pikipiki 43 na bajaji 3 kwa vijana.
Leo halmashauri inatoa mikopo ya vifaa yenye jumla ya shilingi milioni 140,761 kwa vijana 48 wa vikundi 6 na wanawake 20 wa vikundi viwili.
Halmashauri inatoa mikopo ya vifaa kwa vijana 20 wa vikundi viwili.
Kwa hii hapa kisha kuwa naye naweza nikaendesha malengo yangu ya baadaye na nikafika mbali.
Miaka 60 umetujenga Watanzania.
Zakaria Mtigandi, Star TV, Manyara.